Kufuatia serikali kutoa tamko la kuwawezesha vijana katika kilimo kwa kuwapatia mikopo na ardhi, vijana waliohojiwa na Kurasa katika mitaa ya Dar es Salaam wamekuwa na maoni tofauti. Vijana hao wamesema hii ni fursa kwao, huku wengine wakizungumza kuwa mahitaji ya kilimo na hasa wengine wakibainisha kuwa changamoto ya upuuzwaji wa vijana kwenye kilimo umeanza katika kizazi cha wazazi wao ambao wamekuwa wakisisitiza watoto wao kusoma ili wakafanye shughuli zingine.
Binti kama mimi, kwa mfano mimi ninafanya kazi ya chakula, mimi nauza chakula. Kwa nini nauza chakula? Baada ya kusoma nimekaa naona sipati kazi, sijawahi kutamani hata hivyo kuajiriwa. Kwa hiyo nikaanzisha biashara ya chakula ambayo ni kitu nakipenda, kiko ndani yangu. Sasa nimekaa tu wakati ni biashara ambayo inaweza ikanipa pesa. Kwa hiyo nikaanzisha biashara ya chakula na sasa hivi mimi ni CEO wa Big Mama Company Limited.
Sio kwamba fursa hazipo, fursa zipo. Sio kwamba kazi hazipo, kazi zipo. Lakini sisi sasa hivi tumejengewa kama vijana tuzitafute hizi fursa sisi wenyewe kama wenyewe.
Vijana kwamba tusitegemee kwamba tunachokisomea ndio tutaenda kufanyia kazi, hapana. Tunachosomea kinatupa ufahamu zaidi wa kufanya mambo mengine ukiachana na kutegemea kuajiriwa kule katika ofisi ya mtu. Kwa hiyo tumefundishwa kwamba elimu tunayoipata tutumie zaidi katika kazi, sio katika kutafuta ajira.